Oui, nous sommes au quartier D, quartier D, quartier D, vous voyez les conteneurs. PNC, les jeunes militaires FARDC célèbrent le départ des M23. Ils célèbrent le départ des M23. Nous sommes au rond-point quartier D. Ils sont là en train de célébrer le départ des M23. Rond-point quartier D, il semblerait que les M23 qui étaient affectés au camp musique venaient de partir.
Naam, karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili uwe unapata habari zaidi hapa kutoka hapa kwenye meza ya duara ya Muteba TV. Hapa kuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, lakini kama ni mara ya kwanza wewe kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu sana. Leo tuna mambo mengi sana ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Bendera ya DRC, bendera ya Bana Mboka, bendera ya Wakongomani inaanza kupepea tena mahali mbalimbali kwenye mikoa ambayo M23 walikuwa wameshakamata, lakini bendera inaanza kupepea maeneo mbalimbali huku M23 wakipigwa na kutoka maeneo mbalimbali kwenye miji yote ambayo walikuwa wamekamata. Karibu sana kwenye habari zetu kwenye mji wa Bukavu. Tunadema moja kwa moja kwenye mazingira ya mji wa Bukavu, huku M23 wakiachia maeneo mengi, kambi nyingi sana ambazo walikuwa wameshika kwenye mji wa Bukavu, Walungu pale, Kamanyola na maeneo mbalimbali kote, wanaanza kufunga virago na kuondoka, huku kichapo kikiwafuata nyuma. Kuna siri gani hapa nyuma? Bana mboka toyebisa bino ke Kongo ekozongela kaka biso po ete toza bana ya Kongo, tozela kaka makambo nyonso ekozala bien, tokotala esika oyo monguna akosukela. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Bukavu, maeneo mengi sana yameweza kuripotiwa M23 wakiachia maeneo, wakitoka kabisa kwenye makambi, kwenye mitaa mbalimbali pale Bukavu, huku watoto wadogo, vijana wakiingia kwenye makambi hayo ambapo kulikuwa M23 wakichukua baadhi ya silaha zilizobaki na baadhi ya nguo ambazo zilizobaki za maaskari na buti, wakivaa na wao wakijifanya kuwa M23, lakini huku wakiwa na furaha nyingi, wakiwa wanasema kwamba M23 wameacha maeneo yote. Kwa hiyo vijana wakaingia kwa hizo kambi na kuanza kuvaa zile gwanda au zile nguo za kijeshi ili wana wao waonekane kama vile ni vijana. Hebu tazama jinsi M23 wanavyoama mapori na kuondoka. Naam, hebu tazama taarifa ambayo tumetumiwa kutoka Bukavu na maeneo mbalimbali ili tuipandishe hapa kwa channel ya Muteba TV, kwa sababu bendera ya Kongo inaanza kupepea maeneo mengi sana ambapo M23 walikuwa wameshikilia, lakini wanaanza kutoka, wanatoka kabisa, wanakimbia maeneo yote ambayo walikuwa wamekamata. Kumbuka tutakuja kuzungumza sana kule mwishoni, lakini ngoja nikuwekee kwanza taarifa hii ambayo imetoka Bukavu. Angalia vijana wanavyozurura zurura kwenye makambi ambayo M23 walikuwa wamekamata na wakiwa wanajifanya na wao kama ni maaskari wa FARDC. Tunaanza kwanza kuangalia hii ambayo hawa M23 wako porini wakiwa wanatoka maeneo.
Wale wanatoka ba M23 wale wanatokea Maroke Mukungwe, wanatokea Maroke Mukungwe, balikuya njia ya Mufa, balipanda Mufa Kayere, wakapanda Maroke, na njo wanaanza rudia tena. Hatujue bite vize yao ni nini. Njo wale kabisa wanayomba wale.
Oui, nous sommes au quartier D, quartier D, quartier D, vous voyez les conteneurs. PNC, les jeunes militaires FARDC célèbrent le départ des M23. Ils célèbrent le départ des M23. Nous sommes au rond-point quartier D. Ils sont là en train de célébrer le départ des M23. Rond-point quartier D, il semblerait que les M23 qui étaient affectés au camp musique venaient de partir.
Telefoni ya mwenshere asinifiche. Acha iPhone nipiche. Msogee hivi, mfungule njia. Mimi ndio nilimaliza vita huku kote na mimi naita basoda yetu ya FARDC wakuye. Mimi ni General Major Roland. Mimi ndio mimi nakimbiza ile magroupe armé yote. Muite basoda yetu ya FARDC barudie mu manyumba. Tutapiga mpaka kuendelea. General Major Roland.
Naam, tunapozidi kuangalia taarifa zetu kwenye channel ya Muteba TV na uchunguzi kabisa kwa umakini kile ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku habari ikizidi kupeperushwa Na maeneo mengi sana M23 wakionekana wakiacha maeneo, na sio wakiacha tu, wanapigwa afu wanahama. Na kingine hawana mishahara sasa hivi, hawana pesa kwa sababu bosi wao ambaye anawaajiri hakuna mishahara tena, na uchumi umeshuka kwa sababu wameshafungiwa kabisa, wameshafungiwa huduma zote kutoka nchini Marekani, Kanada, fasi zote ambako walikuwa wanapewa silaha na vyakula vingi kutoka Ulaya, hivyo tena hawapati. Kwa hiyo njaa inaanza kuwapiga na wanapigwa tena hata na wazalendo, huku wanaanza kuhama makazi yao. Tunapoendelea na taarifa zetu kupitia channel ya Muteba TV, tuweze kuwatakia kina mama wote siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya kina mama duniani. Basi kila mmoja nafikiri amemposti mama yake au mtu wake wa karibu. Tunapoendelea na taarifa zetu, imekuja kuonekana kwamba hawa M23 wanakuwa wanaanza kutoka kabisa mazingira yote. Tuliwaambia hapa, tuliwaambia channel ya Muteba TV watu batishi, huwa tuliwaambia kwamba vita inaisha. Toyebisaki binoke bitumba esili. Bitumba esili, vita imeisha. Vita imeisha kwa sababu maeneo zote ambazo walikuwa wamewekeza nguvu, soko la dhahabu limehamia Kongo. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tayari amesaini au amesinye ba contrat nyonso asinye na Donald Trump. Sasa tunapoendelea na taarifa zetu hapa, ndivyo tulivyowaambia, na hali inazidi kuwa mbaya. Hawa ma M23 wanaanza kukosa mishahara kwenye maeneo yao, wameshikilia mafasi, wanaanza kukosa vifaa, vifaa vinaisha. Yale sardini ambazo kwa wanapata, vitafunio vya asubuhi, chai kila mara, habari imechacha sana, habari imekuwa mbaya. Kwa hiyo wanaanza kuona watakufia maeneo yale. Wengi wanaanza kutoka, hasa kwa mji wa Bukavu. Kabla haijafika tarehe 10 natakiwa wameshatoka maeneo yote, kwa sababu kipigo ambacho watashushiwa sio kipigo cha kawaida, watakufa sana. Na tunawashauri ameni, tokeni kabisa M23, kwa sababu mtakuja kupigwa vibaya. Hebu angalieni kila ambacho kipo mbele, kila ambacho kinakuja mbele yenu. Kunakuja moto, kunakuja moto mkali sana, kwa sababu ukiangalia nchi ya Rwanda imeshawekewa vikwazo tayari na nchi kama vile Ufaransa ambayo ilikuwa na msapoti sana, na Uingereza pamoja na Kanada na Amerika, hawa wote wameacha kumuunga mkono, na ndio kwenye kulikuwa natoka silaha nyingi sana zinaingia Rwanda, alafu zinaingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alafu watoto wa nchi wanakufa kwa sababu ya mali zao, wanakufa kwa sababu ya pesa zao, wanakufa kwa sababu ya utajiri ambao Mungu aliwapa kwenye ardhi yao. Watu wa Kongo wamekufa sana kwa namna zozote. Sasa habari inakuja kuwa ngumu wakati hii vita inaisha. Wanyamulenge wataishije pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Yale mateso ambayo walikuwa wanasema kwamba haya mateso walikuwa wanatutesa sana, haya mateso ndio yatazidi zaidi, kwa sababu wao walijikusanya na kusema kwamba tunapinga utawala wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na tunakwenda kupindua utawala mpaka Kinshasa. Sasa hawajaenda mbali, wamefika tu Bukavu, nguvu zao zimeisha na zimeisha kweli, wanaanza kurudi nyuma, huku wazalendo wakizidi kumiminika maeneo yale. Kwa kweli hii vita ikiisha, inatakiwa General Yakutumba atachaguliwa kuwa kiongozi mkubwa sana kwenye serikali. Kama hatachaguliwa vile, itakuwa ni hatari, atakuwa ni mkubwa sana, anaweza kawa hata anaangalia majeshi wote wa mikoa yote hata mitano ya, kwa sababu ni mtu ambaye anajua namna gani ya kutengeneza mambo. Ya, anajua namna gani ya kutengeneza mambo, na ni mtu mzuri sana na ni mpambanaji mkali kama vile mbavu moja wa kipindi cha zamani. Tunapoendelea na taarifa zetu hapa kwenye channel ya Muteba TV, uzidi kusubscribe, like, comment ili utazidi kupata habari zaidi kila ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini sio hiyo tu, ni maeneo mengi sana ambayo tunazidi kukupa habari, habari moto moto, interview mbalimbali zinazidi kushuka na kutiririka kwenye channel ya Muteba TV. Hapo huwa hatulali kabisa, tunajitahidi sana ili uwe unapata habari kwa makini alafu kwa uharaka sana kabla haija expire. Kwa hiyo tunaendelea na taarifa zetu hapa kwenye channel ya Muteba TV. Hebu tuingie kwanza kwenye udadafuaji kidogo, au tuingie kwanza kwenye uchambuaji kidogo kwa hizi habari ambazo ziko hapa. Hebu tupe sikio tuendelee kuchambua. Wakati M23 walianza mapambano kwenye mji mkuu kabisa wa Goma, mapambano yalikuwa makali sana, yalikuwa ni marefu sana, huku wakitaka kutishia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ili akubali mazungumzo ili dhahabu zote ziwe zinaenda Rwanda. Huku Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akisema kwamba mimi siwezi kukubaliana na mambo hayo hata siku moja, na msimamo wake ukizidi kusimama na wananchi kabisa wazalendo. Wanaposema wazalendo sio paka anayeshika silaha, mkongomani halisi ambaye ni wa baba na mama anakubaliana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Ili asiongee na hawa magaidi ambao wameweza kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati waliingia maeneo yale, wakaanza kupigana kwa kurejareja. Kiswahili halali kinasema kurejareja, kwa kubipu bipu. Wakapigana, wakaona msimamo ni ule ule, wakaongeza nguvu, wakakamata mji wa Sake. Wakati walivyokamata mji wa Sake, wakafikiri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ataregea. Ubia akolemba, akobeta na lisusu tako vanda na bango na mesa, yepe aboi. Tangu alizidi kukataa, basi wakaongeza mashambulizi, wakachukua rushwa pesa, wakina Kagame, wakina watu wengine Corneille Nangaa, wakachukua pesa nyingi sana, wakaonga viongozi. Huu ni mtasari wa habari kabisa. Wakaonga viongozi wote wa majeshi pale Goma, wakaanza kuachia maeneo, wakaambia maaskari. Kumbuka kutoka Sake na Goma ni kama vile kilomita kama 2-3 hivi au 5 pale kama sijakosea. Wakachukua maaskari wote walikuwa kwenye maeneo za vita, wakawatoa eti tokeni kule, ingieni kwenye uwanja wa ndege. Imagine askari ana bunduki afu unaenda kumwambia akaa kwenye uwanja wa ndege mahali ambapo kunajifunga afu kuna maeneo za vita. Wakachukua maaskari wote wa mkoa wakaingiza kwenye uwanja wa ndege, wote wakakaa mle, viongozi wakakimbia, walikuwa washapewa pesa. Hapo ndipo mchezo ulianza kugeuka. Maaskari wa kawaida watafanya nini? Hawana kiongozi. Wote wakakaa wakarundikana pale, wakaanza kutafuta njia za kukimbia mpaka wakaenda kuingia kwenye nchi hiyo ya Rwanda pale Gisenyi, wakaanza kupiga masasi ya maeneo yale ili wadhibiti kwanza, waikae pale watulie. Goma ikakamatwa kiuzembe tu kwa kuongwa hela. Wakajua labda wanavyofanya hizo mbinu zote ni kwamba wataendelea mpaka Kinshasa, na walikuwa wanaonekana wataendelea kabisa. Wakashimika mkoa mkoa, makamu na yeye mwenyewe mwenyekiti pale kwenye mji wa Goma. Alafu yeye naye akawa na hali mbaya sana, na yeye hali yake itakuja kuwa mbaya sana na watafikia pabaya sana, kwa sababu wameweka Wanyamulenge kwenye hali mbaya. Wameenda kuwaunga wote kwenye M23, alafu wakaanza kupambania dhidi ya serikali ya Kongo. Sasa hii vita inakwenda kuisha na wale maaskari wa Rwanda wanaondoka, wanarudi M23, na hao wengine watu wananga wanatoka wanakimbia. Sasa hawa ambao wanabaki sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haoni kama mmejitafutia shida, mmejitafutia shida kubwa sana. Kisha baadaye wakitoka vita ikiisha, vurugu itaendelea tu, mtasikia Wanyamulenge wote wataisha, kwa sababu itakuwa ni vile vikundi vitaendelea na nguvu za Marekani zinaingia maeneo yale. Hamwezi mkaingia Rwanda, hawa Wanyamulenge hawezi kuingia Rwanda kwa sababu Paul Kagame wanajua vizuri kwamba Paul Kagame na hawa Wanyamulenge ambao wanakaa Kongo huwa haviendani kabisa, na anawakataaga, anawaambia nyinyi hapa hamwezi kuja. Sasa anakuja kuwachonganisha tena na Kongo. Sasa wanajeshi wake wote wanakimbia, watatoka na vita itaisha. Sasa nyinyi mtakaobaki pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa namna gani? Huo ni uchambuzi wetu ambao tupo tunaangalia, tunachambua, tunaona kile ambacho kitakuja kutoka mbele. Je, mtakuja kudai tena amani ya kwamba hapa amani, tunataka amani, wanatunyanyasa? Mtazidi kukamata silaha na vita itazidi kuendelea kila siku, na nguvu itakuwa kubwa sana upande wa serikali, kwa sababu itakuwa pamoja na Marekani na Ulaya, silaha zitakuwa zinakuja nyingi, ulinzi utakuwa ni mkali. Kwa hiyo itakuja kuonekana nyinyi sasa mtakosa nafasi ya kwenda. Hivyo ndivyo inavyoendelea na ndivyo maono ambayo kila mtu ameweza kuandika maoni yake na kuonesha kile ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini tunapoendelea na habari zetu ya uchambuzi kabisa kwenye uwanja wa vita, tulianza kuona hali ya vuguvugu tangu wiki mbili zilizopita kwamba M23 hawataki kuendelea na mapambano, hawapigi kama walivyokuwa mbele. Kwa nini? Wamekaa walivyoshika Goma tu ni mwezi mzima wamekaa. Kwa nini? Vuguvugu lilikuwa kuwa huko, kibarua kilikuwa ota nyasi kwa boss wao ambaye anaweka pale. Kumbuka walikuwa wanapigana na nguvu nyingi sana, silaha nyingi za kutoka Marekani, za kutoka Urusi, za kutoka huko manchi za Ulaya. Vyakula, biskuti ukila kimoja ni siku mbili bila kula. Zile raha zote zimekatika kwenye uwanja wa vita. Naam, zile raha zote ambazo walikuwa nazo kwenye uwanja wa vita M23 zimeisha kwenye uwanja wa vita. Sasa hivi wanaanza kutafutana na kukimbia kwenye uwanja wa vita kwa sababu hali inakuwa ngumu pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakizidi kuachia maeneo ikiwemo Walungu pale, Kamanyola, kule kote wanaacha. Alafu kama ulivyoona hapo kuna container ambazo zilikuwa zinafungiwa vitu vingi pale kwenye kaa ya wanajeshi. Zile container au vifaa vingi sana vimebaki, alafu wanavyoama hawana mamlaka ya kutoa zile container na kuondoka nazo. Nakumbuka magari ilizoleta hayapo tena, Yamesharudi. Kwa zile container na vifaa mbalimbali vya kijeshi vinazidi kubaki maeneo yale. Hawawezi wakabeba na hawawezi wakapeleka popote kwa sababu ni vizito, na huku ushakuwa na njaa, huwezi ukabeba bunduki ambayo ina kilo 5. Ni kitu ambacho hakuna, vyote vinabaki kwenye makambi kama mlivyoona pale Bukavu, kila ambacho kinafanyika na kila ambacho kinachoendelea kwenye miji mbalimbali ya Bukavu, huku wengine wakitafuta mapori za kukimbilia, kama ile video ambayo niliwekea pale mwanzo. Haya ni mapori tu, wanaona hawaendi tena kwenye hata barabara kwa kwenye njia kubwa, wanaweza kutafuta barabara tu za pori, wanatafuta mahali walipotoka na kwenda, wanakuwa wanapanda wanashuka, alafu wanaongea kwamba sisi hatutaki kuona FARDC mbele wala mzalendo, wakati iko na wafukuza mnaondoka. Kwa hiyo wageni wote wanaondoka ambao ni M23. Sasa kibarua kitakwenda kuota nyasi zaidi kwa Corneille Nangaa pamoja na kikosi chake pamoja na wakina Joseph Kabila. Hawa wote kibarua kitakwenda kuota nyasi, watatafuta njia za kwenda, kwa sababu labda watoke haraka kabla ya haya mambo haya. Lakini kumbuka, Rwanda haiwezi kachunga Corneille Nangaa wakati ameshindwa issue yake. Ya, hapa ni uchambuzi hapa. Ameshindwa issue ambayo ametumwa vita apambane akamate Kinshasa ili dhahabu zote Corneille Nangaa alivyosema au anampa Rwanda au Kagame. Sasa hii issue imegoma na haiendelei. Sasa unafikiri Kagame atampokea Corneille Nangaa pamoja na watu wengine? Hawezi akawapokea. Sasa watatafuta njia za kwenda. Hawezi wakaenda Tanzania wala Ulaya. Itawabidi tu akae Mkongo na watafungwa. Alafu pia serikali ya Bwana Constant Mutamba imeweza kuzungumza ikasema yoyote Corneille Nangaa na vikosi vyote wote ni kufa. Wote watakufa kwa sababu wamefanya kitu ambacho hakistahili. Wakongomani wangapi wamekufa kifula mtu mmoja ambaye Corneille Nangaa pamoja na kikosi chake? Watu wengi sana wamekufa, vijana, wamama ambao hawana hatia, watoto ambao hawana hatia, wamekufa wengi sana. Kwa kama channel ya Muteba TV kwenye uchambuzi wa siku ya leo, zidi kusambazia watu habari hizi, tutazidi kukujuza kile ambacho kitazidi kuendelea kwenye channel ya Muteba TV, huku tukiangalia kwa makini sana kile ambacho kinaendelea. Watu wengi walijua kwamba wakishika M23 wakishika Goma na Bukavu kwamba hali inakuwa mbaya, lakini hawatoki bure. Hali eti itakuwa mbaya, ilikuwa mbaya, lakini kwa sasa hali inazidi kuboreka. Lakini hao M23 wanavyotoka mazingira, wameanza Bukavu maeneo yale, huku nguvu kubwa sana ya wazalendo ikiongezeka maeneo, huku habari ikizidi kuwa mbaya. Sasa wanavyoondoka, hawaondoki hivi hivi, wanakuwa wanapora mali, wanabomoa manyumba, wanaua vijana, wanaua wakina mama, hivi watu wanakufa sana pale Bukavu. Kwa hiyo hata kama ufungii nyumba, wanagonga, wanafungua, wanapiga, wanaua. Kwa hiyo wanaenda na hasira nyingi sana kwa sababu misheni zao zimekufa. Tumeshuhudia wengi sana wa kutoka nchi za Ulaya wakaenda kupigana pale DRC na wanafahamika. Wengine kutoka kwenye kambi za Nyarugusu Tanzania wanaenda kupigana. Sasa hiyo vita inakwenda kuisha. Huu ni uchambuzi tu na maono ya mbele. Mtarudi wapi? Wale wakimbizi waliotoka pale Nyarugusu kambini kwenda kupambana ambao ni Wakinyamurenge. Sasa mnajulikana, mkirudi itakuwaje? Wale ambao walitoka Marekani maeneo mbalimbali kwenda kupambana kwenye nchi ambayo ina asali na maziwa. Sasa hapo unaona vita inakwenda kuisha, itakuwa namna gani? Huo ni uchambuzi kwa channel ya Muteba TV. Tunapozidi kuchambua mambo mbichi yanayopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.